Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina habibina habibillahi al-amin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-akramin wat-tabi'in wa alayna ma'ahum ila yaumiddin wa ba'd. Atuambia kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana Adam wa man dunahu tahta liwai yawm alqiyama. Kutilia nguvu na kutilia kasi maneno ya Sheikh Muhammad Suluta. Mtume Muhammad asema Adam na aliyoko chini yake Adam, kutoka Adam mpaka atakayekuwa binadamu wa mwisho atakayekuzaliwa, wote tahta liwai yawm alqiyama, watakuwa chini ya bendera yangu siku ya Kiyama. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaaridhiwa amali zetu kila Khamisi. Akiziona amali ambazo zinampendeza anashukuru na kufurahi na kututilia dua, kutuongezea dua, na akiziona mbaya zinamuudhi, lakini anatutilia dua tuongokewe. Amali tunazozifanya hapa tuliyoyafanya ni kheri na ni amali ambao lau hasanati zake zingekusanywa tukaziona kwa macho au tukizihisi, basi kila mtu angeruka taraban, angeruka kwa kucheza na kucheka na kufurahi, kuelewa kwamba amali zinapelekewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afurahi nazo, atuongezee dua zaidi ya tuliyoyapata katika jalasati hizi, jalasa ambayo rahma nyingi zimeshuka na zinaendelea kushuka na zitaendelea kushuka. Asema Mtume Muhammad, ma jalasa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu bainahum illa haffatuhumul malaika wa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyahum ar-rahma wa dhakarahum Allahu fi man inda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati huu kwa hadithi sahihi anatusifia na kuwaringishia walioko ambao wanapata mawasiliano na yeye, wale walioko karibu na yeye, ambao anawapa amri zake na kumsikiliza yeye. Ambaye angalieni waja wangu wameketi wanamtaja kipenzi changu. Kuna mtu atasikia raha kusifia kipenzi chake? Hakuna, eh? Sasa sisi leo tumekaa hapa tunamwambia Mwenyezi Mungu kwa wasila, kwa haki ya mapenzi yako kwa Muhammad, tufanyie haya na haya. Tumeomba dua tele, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, farij ala almuslimin. Zote tunaombea ya Rabbana ya Karim, ya Rabbana ya Rahim, anta aljawadul karim wa anta ni'mal mu'in. Tumemwomba yeye na tumemuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia wasila mkubwa zaidi kuliko wote ulimwenguni, Wasila wa kumsifia kipenzi chake, wasila wa kumwambia kipenzi chako tunakuomba kupitia jaha yake kwako wewe. Rahma zinashuka kwa Allahumma salli wa sallim alayhi. Tunamtaja, tunamsifia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lau tungekuwa tunaona kwa macho, tungekuwa tunayaona kwa macho, ila sisi tunayahisi. Hakuna mwenye sura ya kununa hapa, hata mmoja, hata huyu mmoja. Wujuhun zote nadhira, ni kwa sababu ametajwa mtukufu wa daraja, ni kwa sababu ametajwa kipenzi chake Mwenyezi Mungu ameturudishia furaha, ametupa raha, ametuahidi kwamba patateremka sakina, ametuahidi kwamba itateremka rahma. Swala moja kwa rahma 10 kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ndio Bwana Mtume Muhammad. Na ukimtaja kila sekta unayomtaja umalizi. Kamulat mahasinuhu falau ahda sana lilbadri inda tamamihi lam yukhsafi wa ala tafannuni wasifihi liwasfihi yafna zaman wa fihi ma lam yusafi. Tutakwenda tutasifu, tutamaliza fani zote za kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini hatuwezi kumchanganya yeye mzima. Hatuwezi kuchanganya hata robo ya sifa. Tutachoka, tutapatwa na machovu, tutashindwa kuendelea, lakini hatutamaliza. Anasema Ibn al-Farid, ala tafannuni wasifihi liwasfihi yafna zaman. Kwa fani zote tukatafannan kwa kila fani ya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila fani tunaijua. Leo tumemsifu Mtume Muhammad kwa maulidi ya Dhiyaul Lami, tulete na Simtu Durar, tulete na Barzanji, tulete na Daibai, tulete na wa ahli dhikri, tulete na mashadhila tupigie dufu lao la kutuyumbisha, tulete na fani za mashairi, tulete na fani ambazo tunazielewa zote. Huyu atamsifu upande wake, yule atasema mengine, huyu atakuja na fani nyingine, yule ataleta sifa, lakini kuna hatutazimaliza. Hatuzi ala tafannuni wasifihi liwasfihi yafna zaman. Tutaula wakati tu, tutakesha na fani zetu, lakini tutabakiza mambo mengi ambao hatujayagusa, hatujayataja. Tupandeni mapenzi ya Mtume Muhammad, tuyapandikize kwa jaili inayokuja. Akitajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni amani, akitajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni rehma, akitajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sakina, akitajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu anafurahi, akitajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila kitu kinakuwa katika khudhu'. Ukimswalia Mtume, kumswalia Mtume, kuelewa kwamba swala ya Mtume ni nini, katikati yake ukaweka dua, ukahatimisha na swala ya Mtume, ni madhumuni ya kujibiwa. Labda liwe lile jambo ambalo umeliomba halina kheri, Mungu atakupa ta'widh lingine, lakini kama lina kheri na wewe na Mwenyezi Mungu amelipanga, unamtajia mpenzi, kisha unamuomba, kisha unampelekea amani mpenzi wake, dua itarudi. Tuyapandisheni mapenzi kwa watoto. Watoto wanafurahisha. Leo watoto hapa wamecheza, unasikia raha. Leo kaya umwambie mtoto ni bid'a unayofanya hayo, aenda kafurahi wapi? Akasikiliza nyimbo ambazo hazina maadili huko, aenda kacheze nyumbani. Kweli ni sawa? Mtume atuambia rawihul quluba sa'atan fasaa, zifurahisheni nyoyo zenu kila muda baada ya muda. Dini sio chuki, dini sio usri, dini sio uchukivu, Dini ni amani, dini ni furaha, dini ni mapenzi, dini ni utulivu. Leo kama hatumsifu Mtume Muhammad, hatufurahishi nyoyo zetu kwa kumsifu kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tupeleke wapi furaha zetu? Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun, kwa rehma ya Mwenyezi Mungu, wa marsalnaka, na kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu, wa kana fadlullahi alayka laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhi ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu. Fadlan nani hapa na rehma nani? Wa bifadlihi, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika, kuna amri, falyafrahu. Nau'u ya kufurahi ni ipi? Ndizo fani. Furahini kupitia rehma, kupitia na fadla. Fadla ni mtumi na rehma ni mtumi. Msitoke katika mipaka hii, furaha yenu ifurahikeni fadla yangu, bifadlihi wa birahmatihi, fadla yake na rahma yake ambayo ni mtumi, zote mbili. Kasifiwa yeye ndo fadla, kasifiwa yeye ndo rahma. Kisha akamwambia furahini kupitia fadhila ambayo nimewaletea, furahini kupitia rehma ambayo mimi nateremshia. Tufurahi vipi? Hatukuambia tufurahi vipi, eh? Fabidhalika furahini. Wao wataniwekea mipaka, mimi unaambia hii bid'a. Mipaka yake ni da mad'atuhu nasara fi nabiyihim wahkum madhan fihi wahtakimi wansub ila dhatihi ma shi'ta min sharafin wansub ila qadrihi ma shi'ta min 'idhamin fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fayu'ribu anhu natiqun bifami. Una mipaka gani wewe ya kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Muombe kile unachomsifu akipende, kama alivyotuambia Sheikh Muhammad Suluta, afurahi kwa tulichomfanyia. Hatujamfanyia chochote, sisi tumefurahi na sisi tumeneemeka na sisi tumeletewa rahma zote, neema zote, amani yote, sakina yote. Na Mwenyezi Mungu anafurahi, anaambia angalieni waja wangu wale wananisifia kipenzi changu.
Aswalie Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Namna ya kufurahi hatujaambiwa, hatujawekewa mipaka, ila mipaka ni kwamba msiseme kama walivyosema Uzairu ni ibnullah, waqalat alyahudu waqalat an-nasara. Hizo mbili hazitaki. Hajafika katika martaba ya kwamba ya uluhia, wal iyadhu billahi. Mwenyezi Mungu asijalie, asimjalie yoyote kufikiria hilo. Na wanaotuambia wao sisi wanatupaka tusiwaseme, tutashindwa kumueleza Mtume Muhammad. Wanatuambia tunaabudu makaburi, tunamweka mtume wetu katika daraja. Hakuna. Sisi mizani yetu ni da mad'atu nasara fi nabiyihim wahkum bima shi'ta madhan fihi wahtakimi wansub ila dhatihi ma shi'ta min sharafin wansub ila qadrihi ma shi'ta min 'idhamin. Fadla za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nani anaweza kuzieleza kisawasawa zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema kwamba wa innaka la ala khuluqin adhim wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin qul bifadlillahi laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Mwenyezi Mungu peke yake ndo anaweza kuzieleza haki ya kuzieleza neema na cheo na qadar ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tusiwe wachoyo na tusiwe mabakhili, tukaibakiza hii kwetu sisi, tuwapeni watoto wetu. Watoto wametufurahisha leo sana, na kubaki wao katika njia hizi ni kubaki neema ya Mwenyezi Mungu katika ulimwengu. Tujaribuni na tujitahidini Tuwapeleke watoto wetu katika madarisi ambayo yanalea watoto katika khuluq hizi. Nikimaanisha katika madarisi ya turuki ambayo zinazostamidi maelekezo na taalimi zake kutokana na kitabu na sunna ya ukweli, sio ya kupakizwa na kujeruhiwa na Mayahudi na kupandikizwa kutuharibia sisi. Tusimthamini mtu ambaye alituletea dini. Tuwasomesheni watoto na tuwafundisheni, tuwapelekeni mahali ambapo watafundisha suluk, tabia, watalelewa katika njia ambazo zitakaokuelewa adab. Adab kwanza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, adab na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tujitahidini kupekua na tujitahidini tuwarithishe wao furaha kama tulioipata sisi, tusiwakatize. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotuahidi na kama alivyotuambia kwamba shafaa yake kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi inshallah matalibi yetu tuliokuja nayo hapa atujibie, atupe ya kheri ambayo tumemuomba. Sisi tumemsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huku tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupe haya yaliyoko moyoni. Hatujasema mingi, kila mtu ameyasema kimoyomoyo. Shauka alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sifa zake, alimsifu, anamwambia majitu baba kamadihan bal da'iyan, nimekuja mimi nakusifu, lakini sio kwamba nakusifu, mimi nimekuja kukuomba. Nimekuja kuomba, sio kukuomba wewe, kuomba, kumwomba Mwenyezi Mungu. Mimi nakusifu wewe ili Mungu ajifakhiri mbele ya alionao kwamba mwangalie mja wangu anachokifanya, anamsifu kipenzi changu. Wa minal madihi tadarruun wa duau. Kuna sifa zingine ni kuomba, kuna sifa zingine ni kuomba. Viongozi ukienda na sifa kedekede, ukiona nini zako taanza sifa, Mheshimiwa mkuu, utapamba manake akuone kwamba unamheshimu sana, na sifa nyingi ili akuelewe, ile ukipeleka ombi lako lifanye nini, likubaliwe. Sisi tunasifu, lakini lengo ni dua, na inshallah Mwenyezi Mungu atatujibu, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa atujalie tuwe ni funguo za kheri, tusiwe ni funguo za shari. Atupe neema aliyotuahidi tukimsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atatupa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.